Uzuri wa Kuazima.
Unafanya nini hapa?
Mudi, si ulisema utanioa?
Kweli unaamini naweza kuoa mwanamke mbaya kama wewe?
Ewe Mungu wangu, nimekukosea nini mpaka ukanipa sura mbaya kiasi hiki? Kwa nini?
Paka hii usoni mwako na utakuwa mwanamke mrembo kupita wote katika kijiji hiki. Lakini kumbuka, maji yasiguze uso wako kamwe.
Ungana nami katika simulizi hii inayoitwa Uzuri wa Kuazima. Kabla hatujaendelea, tafadhali nisaidie kubonyeza like button hapo, kisha bonyeza palipoandikwa follow. Umeshabonyeza follow button? Sasa tuandikie maoni yako katika simulizi hii, na unaitizama simulizi hii ukiwa wapi, nchi au mkoa gani ulipo sasa hivi? Okay, tuianze simulizi yetu sasa. Kijiji cha Donge kilikuwa na sifa mbili: ardhi yenye rutuba na midomo yenye sumu ya wanakijiji wake. Katika kijiji hiki, uzuri uliabudiwa kama pesa na ubaya ulionekana kama laana ya ukoo. Katikati ya hukumu hizo, aliishi binti mmoja aitwaye Shakira. Shakira hakuwa mlemavu, alikuwa na viungo vyote kamili. Shida yake kubwa ilikuwa usoni. Uso wake ulikuwa umemparara, wenye mabaka meusi na chunusi kubwa ambazo hazikuwahi kuisha, na pua iliyotanuka kiasi ambacho wanakijiji walimpa jina la utani la Shakira Pua Bomba. Siku hiyo jua la utosi lilikuwa kali. Shakira alikuwa akitoka kisimani akiwa amebeba ndoo ya maji kichwani. Kila hatua aliyopiga ilisindikizwa na vicheko vya chini chini kutoka kwa vijana waliokuwa wamekaa kijiweni. "Oya Juma," kijana mmoja mrefu alimuitia mwenzake kwa sauti ya makusudi. "Hivi lile trekta la kijiji liliharibika au lilibadili njia likapita usoni kwa mtu?" Kijiwe kizima kiliangua kicheko. "We jamaa una dhambi. Huyo si Shakira Pua Bomba. Inasemekana akikuangalia usiku unaota jinamizi wiki nzima." Shakira alisikia yote. Machozi yalimlengalenga, lakini alijikaza. Alikuwa amezoea. Lakini leo alikuwa na matumaini. Leo ilikuwa siku ambayo Mudi, mchumba wake wa utotoni, alikuwa amerudi kijijini kutoka mjini alikoenda kusaka maisha. Mudi hakuwa tu mwanaume, alikuwa handsome wa kijiji. Alipoondoka miaka 5 iliyopita, walikuwa watoto. Alimshika mkono Shakira chini ya mwembe na kumwambia, "Shakira, usijali wanavyokusema. Nikirudi na pesa, nitakuoa wewe tu." Shakira aliweka ndoo nyumbani na kukimbia kuelekea nyumbani kwa kina Mudi. Moyo wake ulidunda kwa furaha. Alimkuta Mudi amekaa barazani, kavaa shati la maua na miwani nyeusi, akionekana kijana wa kisasa. "Mudi," Shakira aliita kwa sauti ya upole, akijaribu kutabasamu, ingawa tabasamu hilo lilifanya uso wake uonekane umezidi kukunjamana. Mudi alishusha miwani yake. Alimtazama Shakira kuanzia miguuni hadi kichwani, kisha akafika usoni. Sura ya Mudi ilibadilika ghafla, kutoka tabasamu hadi karaha. "Wewe ni nani?" Mudi aliuliza kwa dharau. "Ni mimi, Shakira, mchumba wako wa utotoni. Umesahau ahadi yetu." Mudi alisimama na kutoa kicheko kirefu cha dharau. "Shakira, yule Shakira? Nilidhani labda ukikua utabadilika, kumbe ndio umezeeka kabla ya wakati." "Mudi, lakini uliniahidi." "We mwanamke, hebu niangalie mimi, alafu jiangalie wewe kwenye kioo." Mudi alifoka, akiwapungia mkono washikaji zake waje wamtoe.
Unafanya nini hapa?
Mudi, si ulisema utanioa?
Kweli unaamini naweza kuoa mwanamke mbaya kama wewe?
"Mimi nioe mwanamke ambaye nikitembea naye watu wanadhani natembea na bodyguard? Ahadi za utotoni ni utoto tu. Toka hapa, unaniharibia brandi yangu." Maneno yale yalichoma kama mshale wa sumu. Shakira alihisi dunia inamzunguka. Mudi, tumaini lake la mwisho, amemkataa mchana kweupe. Shakira alikimbia huku akilia kwa kikwi, akipita vichochoroni ili watu wasimuone. Akaelekea kwenye mto mkubwa ulioko pembezoni mwa kijiji, sehemu ambapo hakuna mtu huenda nyakati za jioni. Alifika ukingoni mwa mto, akaanguka magotini. Alitazama sura yake kwenye maji yale yaliyotulia. Alivyojiona kwenye maji yale ilimchukiza hata yeye mwenyewe. "Mungu wangu,
Nimekukosea nini mpaka ukanipa sura mbaya kiasi hiki? Kwa nini?
Shakira alipiga kelele, sauti yake ikimezwa na msitu. "Nimekukosea nini mimi? Mbona umeniumba hivi? Kwa nini unanipa moyo wa kupenda, lakini unaninyima sura ya kupendwa? Wanaume wananitema kama ubani ulioisha utamu. Nitakaa hivi hadi lini?"
Bora unichukue tu. Machozi yake yalidondoka ndani ya maji ya mto. Ghafla, mazingira yalibadilika. Kelele za ndege na wadidu zilikata. Upepo ulisimama. Mwangaza mweupe, mkali lakini usioumiza macho, ulitokea upande wa kulia kwake. Katikati ya mwangaza huo alisimama bibi kizee. Hakuwa bibi wa kawaida. Ngozi yake ilikuwa laini kama mtoto mchanga, ingawa alikuwa na mivi weupe pe. Nguo zake zilionekana kusukwa na nyuzi za mwanga. Shakira aliganda kwa hofu. Wewe ni nani? Jini? Bibi yule alitabasamu, meno yake yakiwa meupe yaking'aa. Hakujibu swali hilo. Alisogea karibu na Shakira, mkononi akiwa ameshikilia kibakuli kidogo kiliotengenezwa na udongo mweusi.
Paka hii usoni mwako na utakuwa mwanamke mrembo kupita wote katika kijiji hiki. Lakini kumbuka, maji yasiguze uso wako kamwe.
Ndani ya kibakuli hicho kulikuwa na unga mweusi mzito unaofanana na mkaa uliopondwa, lakini unatoa harufu nzuri ya asili ya maua ya waridi. "Nimesikia kilio chako, binti yangu," bibi alisema. Sura yake ilikuwa na huruma, lakini macho yake yalikuwa na onyonyo kali. "Dunia hii imejaa wapofu wanaoona kwa macho badala ya mioyo. Unataka uzuri? Unataka kuwafunika wote waliokucheka?" Shakira alitetemeka, lakini tamaa ya kuwa mrembo ilizidi hofu. "Ndiyo bibi, nipo tayari kufanya chochote, hata kama ni kutoa kafara." Bibi alicheka kidogo. "Hakuna kafara ya damu hapa. Uzuri huu ni wa kuazima." Alimkabidhi Shakira kile kibakuli. "Chukua hii skrabu ya giza," bibi alielekeza. "Paka usoni mwako usiku huu kabla hujalala. Asubuhi utakapoamka, utakuwa mwanamke mrembo kupita wote kijijini Donge. Mudi na wengine wote watapiga magoti kukuabudu." Moyo wake ulilipuka kwa furaha. Alitaka kumkumbatia yule bibi. Lakini bibi aliinua didole, sauti yake ikawa nzito kama radi. "Sharti moja tu. Uzuri huu ni adui wa maji. Tangu siku utakayopaka dawa hii, maji yasiguse uso wako kamwe. Hata tonde moja likigusa uso wako, utajuta kuzaliwa." Shakira alimeza mate. Kutokunoa uso maisha yake yote, hilo lilionekana sharti gumu, lakini alipokumbuka dharau za Mudi, aliona ni afadhali kutokunoa kuliko kuendelea kuitwa pua bomba. "Ninakubali bibi," Shakira alisema kwa haraka, akichukua kibakuli. Alipoinama kutazama ile dawa na kuinua kichwa kumshukuru bibi, bibi alikuwa ametoweka. Alibaki peke yake, giza likiingia.
Usiku ule kijijini Donge ulikuwa mrefu kwa Shakira. Alijifungia chumbani kwake, akapaka ile skrabu nyeusi ambayo ilikuwa na ubaridi wa ajabu, kisha akajifunika gubigubi. Usingizini alihisi kama maelfu ya sisimizi wanatembea usoni kwake, wakichonga pua yake na kulainisha ngozi yake. Asubuhi ilipofika, jogoo wa kwanza kuwika alimkuta Shakira ameshasimama mbele ya kioo chake cha mbao kilichopasuka. Alichokiona kilimfanya adondoshe kioo chini.
Mungu wangu, ni mimi huyu.
Ule uso uliokuwa kama bokoboko sasa ulikuwa unateleza kama siki. Pua ilikuwa imesimama vizuri, midomo ilikuwa na rangi ya pinki ya asili na macho yake yalikuwa na mvuto wa ajabu kiasi kwamba hata nzi angeshindwa kutua bila kuteleza. "Mungu wangu, mimi huyu!" Shakira alijishika mashavu. Alihisi ngozi yake haina hata kovu moja, lakini ghafla alikumbuka sharti la bibi.
Maji yasiguze uso wako kamwe.
Maji yasiguse uso. Alichukua kitambaa kikavu, akajifuta shingo tu kwa umakini, akihakikisha hata unyevunyevu haupandi juu ya kidevu. Shakira alitoka nje akiwa amevaa gauni lake la zamani la maua, lakini uzuri wa uso wake ulifanya lile gauni lionekane kama vazi la hariri kutoka Ulaya. Alipofika sokoni, kijiji kilisimama. Mama mmoja aliyekuwa akitwanga muhogo alishindwa kushusha mtwango, ukamdondokea mguuni. "Au jamani, huyu ni malaika au nani kashuka Donge?" Kundi la vijana waliokuwa kijiweni, akiwemo Juma na Mudi, walibaki wameduaa. Mudi alishusha miwani yake ya meusi, mate akimshuka. "Oya Juma, yule mrembo ni nani? Mbona simfahamu hapa kijijini?" Mudi aliuliza akitetemeka sauti. Shakira alipita mbele yao akitembea kwa madaha. Alipofika mbele ya Mudi, alisimama na kutoa tabasamu ambalo lilimfanya Mudi ahisi moyo wake unapasuka kwa mapenzi.
Mambo Mudi, umeshanitambua au bado? Nitakuharibia brand yako.
"Mambo Mudi, umeshanitambua sasa au bado naharibu brandi yako?"
Shakira aliuliza kwa sauti ya kishua. Mudi alidondoka kutoka kwenye benchi. Shakira, haiwezekani. Wewe ulikuwa na pua kama bomba la choo, yani hukuwa hivi. Hii ni filters za live au? Ni mimi Mudi, yule bodyguard wako. Mudi alipiga magoti pale pale mbele ya watu. Shakira, nisamehe, nilikuwa nimelewa pombe za mjini. Wewe ndiye mke wangu, tuliahidiana tangu tukiwa watoto. Jamani, huyu ndiye mke wangu mtarajiwa. Wanakijiji walianza kushangilia, huku wanawake wengine wakijawa na wivu wa kifo. Lakini katikati ya ule ushindi, jua la saa 4 lilianza kuchomoza kwa kasi.
Twende ukale nyumbani siku ya leo.
Sawa. Sawa.
Shakira, mpenzi, twende tukale chakula cha mchana nyumbani kwetu, Mudi aling'ang'ania, akitaka kumwonyesha kila mtu mrembo wake. Wakiwa njiani, joto liliongezeka. Shakira alianza kuhisi kitu kikimchoma kwenye paji la uso. Jasho. Alishtuka. Je, jasho ni maji? Alikumbuka onyo la bibi. Hata tone moja. Alianza kufuta paji la uso kwa haraka kwa kutumia mkono wake, lakini jasho lilikuwa linatoka kwa wingi kwa sababu ya hofu. Kila alipofuta, alihisi ngozi ya pale inapata moto kama inapigwa pasi. Mbona unajifutafuta sana malkia wangu? Mudi aliuliza akitaka kumshika uso. Usinituse. Shakira alifoka, akimkwepa Mudi kama ana ukoma. Usithubutu kunigusa uso Mudi. Nina aleji ya mikono ya wanaume. Mudi alibaki ameduaa. Hadi mimi mumeo? Siku 3 zilipita. Shakira alikuwa maarufu kuliko mkuu wa mkoa. Kila mwanaume alitaka kumwoa, lakini ndani ya moyo wake Shakira alikuwa anaishi kwenye gereza. Hakuweza kunawa uso. Harufu ya ile skrabu ilianza kutoa harufu fulani ya ajabu, mchanganyiko wa maua ya makaburini na mkaa. Kila alipolana alihisi uso wake unakuwa mzito kama amevaa kinyago cha chuma. Siku ya 4, mvua kubwa ilianza kunyesha ghafla. Shakira alikuwa akitoka kumwona Mudi. Radi ilipiga. Wanakijiji walianza kukimbia kutafuta kivuli.
Shakira, tukimbie! Ah! Mvua itatunyeshea.
Shakira, kimbia, utaloana. Mudi alimvuta mkono kuelekea chini ya mti, lakini upepo ulikuwa mkali. Matone makubwa ya mvua yalianza kuanguka. Shakira alijifunika uso kwa mikono yake yote miwili, akipiga yowe la hofu. Hapana, maji yasiniguse, maji yasiniguse. Tone moja la mvua lilipita katikati ya vidole vyake na kutua moja kwa moja kwenye shavu lake la kulia. Sauti kama ya chuma choto kikizamishwa kwenye maji baridi ilisikika. Shakira alipiga kelele ya uchungu haijawahi kusikika kijijini Donge. Pale tone lilipotua, moshi mweusi ulianza kufuka. Mudi alirudi nyuma kwa hofu. Shakira, uso wako unatoa moshi. Shakira hakujibu, alikimbia kuelekea porini huku akilia. Lakini huko porini alikutana na kitu kilichomfanya damu yake igande. Yule bibi kizee alikuwa amesimama katikati ya mvua, lakini yeye haloani. Mvua ilikuwa ikikwepa mwili wa yule bibi. Bibi alicheka kicheko cha kishirikina.
Umeanza kuonja ladha ya uzuri, binti yangu.
Umeanza kuonja ladha ya uzuri, binti yangu. Kumbuka, kila urembo una bei yake. Lile tone moja limefungua ndoa. Sasa kila usiku utalazimika kunipa kitu ili nizibe hilo shimo la moshi usoni mwako. Unataka nini bibi? Shakira aliuliza akigaagaa juu kwa maumivu. Bibi alimsogelea na kumnongoneza sikioni. Nataka kucha 10 za binadamu ambaye anakupenda kwa dhati. Ukishindwa kuniletea kabla ya mwezi mwandamo, uso wako utapasuka na kutoa funza mbele ya Mudi wako. Shakira alizimia pale pale. Shakira alizinduka akiwa amelala kitandani kwake. Chumba kilikuwa na harufu ya dawa za mitishamba na udi. Kichwa kilimvuta na kila alipogusa shavu lake, alihisi joto kali likitoka kwenye lile kovu la moshi. Alikumbuka kila kitu: mto, bibi na lile sharti la kutisha la kucha 10. Usiku ulikuwa umeingia barabara. Mwezi mwandamo ulikuwa umechomoza, ukitoa mwanga hafifu uliopenya kupitia matundu ya paa la nyasi. Ghafla, upepo mkali wa baridi ulivuma ndani ya chumba na taa ya mafuta iliyokuwa pembeni ilizimika yenyewe. Kivuli kirefu kilitokea kona ya chumba. Alikuwa ni bibi. Sura yake haikuwa na huruma tena. Macho yake yalikuwa mekundu kama makaa ya moto. Muda umefika binti yangu, bibi alinong'ona kwa sauti iliyokwaruza kama msasa. Mwezi umeshaandama.
Ziko wapi kucha za yule anayekupenda? Bila hizo, uso wako utapasuka sasa hivi, na funzwa wa giza watakula nyama yako hadi ufe. Shakira alijikaza, akakaa kitako huku akitetemeka. Alitazama kile kivuli na kusema kwa sauti ya kukata tamaa, lakini yenye msimamo. Siwezi kuleta kucha za mwanaume ninayempenda ili tu mimi nionekane mrembo. Nipo tayari kupasuka kichwa, nipo tayari kuliwa na funza, lakini sitamdhuru Mudi. Bibi Zulfa alicheka kicheko cha kikatili. Upendo? Upendo ni donda ndugu. Unachagua ubaya wa milele kwa ajili ya mwanaume? Ndiyo, Shakira alilia. Uzuri wa nje ni kinyago tu, lakini upendo wangu kwake ni wa kweli. Chukua roho yangu, lakini muache Mudi abaki salama. Kumbe nje ya dirisha, Mudi alikuwa amesimama. Alikuwa amekuja kwa siri kumjulia hali Shakira baada ya kusikia kijiji kizima kikivuma kuhusu kuugua kwake. Alisikia kila kitu. Moyo wake ulipasuka kwa majonzi na furaha kwa wakati mmoja. Majonzi kwa mateso ya Shakira na furaha kwa kugundua kuwa Shakira alikuwa tayari kufa kwa ajili yake. Mudi hakuweza kuvumilia. Alisukuma dirisha na kuruka ndani ya chumba. Acha, usimguse. Bibi Zulfa aligeuka kwa hasira. Wewe kijana, unataka kuingilia agano la giza? Mudi alisimama mbele ya Shakira akamkinga. Bibi, mimi ndiye Mudi. Kama unataka kucha ili huyu binti abaki na urembo wake, chukua mikono yangu yote, lakini usimdhuru kwa sababu ya kunilinda mimi. Bibi alitazama upendo ule wa ajabu kati ya wawili hao. Katika ulimwengu wa uchawi na giza, kitu pekee kinachoweza kuvunja agano ni sadaka ya upendo wa kweli. Kwa kizungu wanaita selfless love. Upendo wenu ni sumu kwangu, bibi alipiga yowe. Kama mmechagua ubaya, basi ukae nanyi. Lakini kumbuka Shakira, kuanzia leo hutakuwa mrembo tena. Bibi alitoweka kama moshi. Ghafla, Shakira alihisi maumivu makali usoni. Alihisi ngozi yake ikivutika na kupasuka kama vazi la zamani. Alipiga kelele moja kubwa na kuanguka chini. Mudi alimuwahi na kumshika. Muda mfupi baadaye, hali ya utulivu ilirejea. Mudi aliwasha taa ya mafuta. Alimtazama Shakira. Ule urembo wa kuteleza kama siki ulikuwa umetoweka. Pua ilikuwa imerudi kutanuka kama zamani. Mabaka meusi na chunusi kubwa zilikuwa zimejitokeza tena, na ule mjipu wake mkubwa ulikuwepo pale pale. Shakira alikuwa amerejea kuwa pua bomba. Shakira alijitazama kwenye pindape la kioo kilichokuwa karibu, kisha akaanza kulia kwa kwikwi huku akijificha uso kwa mikono. Mudi, nenda zako. Mimi ni mbaya. Sitaki unione hivi. Nenda mjini katafute mwanamke mrembo anayefanana na brandi yako. Mudi alimshika mikono Shakira na kuishusha chini kwa upole. Alimtazama machoni kwa mahaba zito ambayo Shakira hajawahi kuyaona. Mudi alisema kwa sauti tulivu, Shakira, macho yangu yaliona urembo wa kuazima, lakini masikio yangu yamesikia uzuri wa roho yako. Ulipoamua kufa kwa ajili yangu, ulichora picha nzuri zaidi moyoni mwangu kuliko mwanamke yoyote duniani. Mimi simtaki yule malkia wa mtoni, namtaka Shakira wangu. Pua yako ndiyo dira yangu na mjipu wako ndiyo alama ya ushujaa wako. Mudi alipiga magoti pale pale. Shakira, nataka tufunge ndoa. Nataka dunia ijue kuwa uzuri wa mwanamke haupo katika rangi ya ngozi wala umbo la pua, bali upo katika moyo unaoweza kupenda bila masharti. Shakira alilia, lakini safari hii ilikuwa ni furaha. Alimkumbatia Mudi akigundua kuwa uzuri wa kweli hauhitaji skrabu ya giza wala kucha za watu, bali unahitaji nafsi inayojitambua na kupendwa. Kijiji cha Donge kilibaki na hadithi ya binti aliyekuwa mbaya usoni, lakini akawa na harusi nzuri kuliko zote, akifundisha ulimwengu kuwa uzuri wa sura huzeeka, Lakini uzuri wa roho hustawi milele. Mwisho wa simulizi.